Shadia, mjomba, nisubiri kwanza. Unajua Shadia, ni kitendo cha mara moja tu, dakika moja tu, akichelewi hata nini. Unajua mwenzio hivi nilivyo mjomba wako sijaomba, naumia ujue.
Hivi mjomba, unajisikia unachokiongea kweli? Hivi mjomba, wewe kutaka kuniingilia mimi? Mimi si mwanao kabisa, mimi si damu yako.
Mjomba, ujue vumbi la Kongo linanipelekesha na kuomba dakika moja tu, na hii mjomba itakuwa siri yetu mimi na wewe, sitomwambia mtu mwingine wote, na kuomba mjomba wangu.
Sawa sawa mjomba, lakini wewe unachuna wewe kitu unachokifanya unakiona ni kizuri kweli? Ona sasa madhara yake, ona. Naondoka na usiniulize naenda kulala wapi. Yaani sitaki kabisa.
Mjomba, Shadia, Shadia. No. Vumbi la Kongo bwana linaniendesha mzee mzima. Kwa hiyo mjomba ameniacha niteseke. Sasa nisipopata dawa nitamfuata Jamali na dada yake, maana yeye ndo kanipa vumbi la Kongo.
Mwamu! Mwamu!
Mwamu. Ah. Vipi mwamu?
Poa.
Unaelekea wapi huku?
Yaani unaweza elekea mpaka nimetoka nyumbani kwetu?
Unajua shemeji yangu nakuoneaga huruma wewe. Umeonewa.
Kwa nini?
Yaani familia yenu wote wanawake. Wewe tu ndo mwanaume. Ah, kwani wewe usingezaliwa tu mwanamke? Hapo ungenoga.
Hebu niambie ulichoniitia bana.
Basi halina shida.
Itia.
Tusiongee sana. Mimi nimekuja hapa bwana, si unajua kama katikati nilitoka hapa. Nimerudi. Shida na mazumuni nilikuwa nataka niongee na Vati. Na kama unavyojua shemeji yako mimi sio mpenzi wa kutumia simu. Simu za nini? Simu zishapitwa na wakati. Sasa hivi matoleo jipya yanakuja, baada ya simu kuna kitu kinafuata. Ndio nakisubiria mimi nikitumie, sio simu tena. Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Nataka ukanitie Vati. Mimi nakusubiria hapa. Afu wewe mwenyewe nakuahidi utafurahi. Nimekuwa mtamu.
Chefu. Yaani mimi nikakutia dadangu. Mimi. Ha, labda nimerogwa. Eti Davati anakuita jina lako nani?
Nyau, nyau.
Davati anakuita Nyau mimi. Aka. Sema kingine tu.
Kwani shida nini? Kwani unijui kama mimi? Acha zako bwana, eh?
Nisikie kwa chumba. Kama mtoto dadangu. Sawa? Nifurahishe.
Nikufurahishe. Nyimbo gani ndio eti?
Sio hivyo. Nipe hela.
Sasa hivyo vitu vidogo. Hivyo vitu vidogo. Wewe ungesema tokea mwanzo, yaani ungekuja hapo usingenisalimia. Ungesema nataka hela.
Dada, najua nimechelewa kufika, lakini ni mizunguko ya hapa na pale. Nimekuja kuitika wito wako dada.
Ni kweli kaka. Shadia akaja hapa tangia jana na kuna vitu kanielekeza kwamba wewe umetumia mkongo na imefika stendi unaomba ufanye tendo la ndoa na mkwao. Kwa hiyo nataka kujua kaka, ni kweli umefanya hii jambo la kumsumbua Shadia au Shadia ameamua tu kujitungia kukuongopea kaka yangu?
Unajua dada, sisi tumezaliwa wawili tu, mimi na wewe dadangu Nurati. Mtoto wako wewe na mimi ni damu yangu pia. Na kama unavyojua kaka yako mimi sina mtoto. Inawezekana vipi kufanya kitu kama hiko kwa mtoto wako wewe? Mjomba bwana, hata huyu Shadia machozi anayolia ni ya kinafiki tu dada yangu. Sio kweli kitu kama hiko, haiwezekani. Hapana, hapana kabisa. Siwezi kufanya kitu kama hiko.
Wewe Shadia, unataka kuniambia hichi ambacho wewe umeniambia ni cha uongo, si ndio? Kaka ndo huyu anaongea ambaye ni mjomba wako unamsikia. Mbona anakataa? Na yaliyokuwa umefika hapa unalia.
Hivi mjomba, ina maana gani mimi nije kusema maneno kama hayo kwa mama? Au nitapata nini nikija kusema maneno kama hayo kwa mama? Mjomba, jana baada ya kuondoka shangazi pale, wewe hukuniambia nikumwagie maji? Tena kwa mdomo wako mwenyewe uliniambia yote yale yametokea kwa sababu umepaka mkongo. Afu leo hii unakuja hapa unakataa. Mimi nikuongope wewe ili nipate nini sasa? Mama, ni kweli mimi siwezi kumuongopea mjomba.
Sio akili yangu. Kama ulivyomsikia mjomba, ni Mkongo. Vumbi la Kongo likinipelekesha sana.
Yaani wewe wakuja kufanya tendo hili? Hapana. Yaani kwa hili hapa tulipofikia, sina cha kuongea na wewe, sina radhi na wewe kaka.
Ooh, yeah, ooh. No, yeah. Ulisema unanipenda sana, wewe unajua. Moyo wangu unausumbua. Yeah, yeah. Mapenzi hayana dhamana. Oh, unaweza ukapenda na ukapenda tena, unaweza ukatendwa na ukatendwa tena. Mapenzi ni mazuri, binadamu wana huruma. Sijarogwa mwenzenu, oh, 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 oh. Sijarogwa mwenzenu. Shani ya Mungu ni daraja, ipo siku nitavuka. Oh, sijarogwa mwenzenu, yeah, yeah. Oh, yeah. Sijarogwa mwenzenu, yeah, yeah, yeah. Sijarogwa mwenzenu.
We kibabu. Babu. Njoo. Njoo. Sasa hapa ndugu yangu, kwanza samahani. Nashindwa jinsi ya kukusalimia. Nikwambie shikamoo ama za saizi, kwa sababu umri wako ninavyokuona ni mkubwa, lakini habari zako nilizosikia ni tofauti na jinsi wewe ulivyo.
Najua unanifurahisha sana. We nisalimie unavyojisikia na mimi nitaitikia.
Samahani. Hiyo sauti yako ni ya kwako wewe mwenyewe, umezaliwa nayo, ama katikati hapo ulipata ajali ikakuaffect kwenye koo?
Unajua kijana, hata nikikwambia hutonielewa kwa sababu wewe kila nikikuangalia sidhani kama uliwahi kupata hata D2 ulipokuwa shule. Na mtu kama ana D2 ngumu sana kuelewa, nadhani unajua.
Kweli Mungu kaumba watu na viatu, ukisikia kiatu ndo hiki. Hiki si kiatu kabisa hiki.
Elewa.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa huko nyumbani. Wakati natoka kule nyumbani kuna mtu alikuja, kwa hiyo ndo amenichelewesha.
Hivi wewe unajua mimi nimekusubiria hapa kuanzia saa ngapi? Yaani nimekaa hapa muda mrefu nakusubiria wewe hautokei. Angalia. Ona. Saa ngapi? Nimekuja tu hapa saa 6 mpaka sasa hivi saa 7. Si ndio? Mimi nimekaa hapa. Unazingua bwana. Yaani nimesimama hapa nakusubiria wewe. Nachungulia huku nachungulia huku mimi sikuoni.
Nimekosea, basi nisamehe. Nisamehe bwana. Umekasirika? Naomba nikuimbie wimbo mzuri. Natangaza hadharani nimekinai, nimekinai umaskini wangu, na hapa sitozalilika nikauza utu wangu, na hapa sitozalilika nikauza utu wangu. Japo mimi masikini nimeumbwa, nimeumbwa, hakuna mkamilifu, sote ni waja wa Mungu. Japo mimi masikini, katu sijiweki nyuma, sababu naziamini rehema zake karima.
Kumbe unajua kuimba.
Mimi nimekuita hapa, kuna kitu nataka nikwambie. Mimi nilikuwa nimesafiri kidogo, lakini nimerejea katika mtaa huu, mimi na mimi nakaa hapa hapa. Kuna mdada mmoja nataka nijue kama unamfahamu. Ni ana shepo fulani hivi, namba 8, ana chuchu saa 6, mzuri fulani hivi. Hivi unamjua huyo dada?
Tatizo lako kijana, unazinguka sana au funguki. Unajua vijana wenye umbo saa 8 na chuchu saa 6 hapa mtaani wapo wengi, kwa hiyo siwezi kutambua unamzungumzia yupi.
Sijui nikueleweshe vipi ili uelewe. Kuna ana mdogo wake, ana ndugu zake. Ndugu yake mmoja anaitwa, anapakaga bleach. Mnene mweupe. Nikuelekeze vipi huyu? Yanga kuna Aziz Ki, Dasili, Musonda, nani huyu? Pacome. Anatumiaga jina la Pacome sana kwenye mtaa huu. Pacome, Pacome, Pacome. Huyo naye umjui?
Anapaka blichi. Bila shaka wewe utakuwa unamzungumzia Vati, si ndo? Ndio?
Yeah.
Vati bwana. Vati, ukitaja hilo jina la Vati ujue moyo wangu unasikia burudani. Vati bwana hatari sana yule mtoto fundi. Nikisema fundi namaanisha ujue kama ingekuwa mchezaji basi tungemuita Dibra Mavambo pale Simba. Nadhani unamjua eh? Unajua kwa nini? Vati ni mwanamke fulani hivi ambaye nampenda sana. Nadhani na wewe mwenyewe unaona jinsi alivyo. Kile chuma waka, chuma ni mwanamke wa kwenda. Ukimwangalia shepu lake basi namfanya ninavyotaka. Najua huwezi kupata neno la kuongea. Unajua nyie vijana nyinyi wajinga sana.
Nakurudishia.
Basi nimekusamehe jamani. Kumbe unajua kuimba. Sasa sikia. Mimi hapa leo nimekutia kitu hiki.
Kimoja.
Mimi nilikuwa naomba leo kalale na mimi.
Tukalale wote?
Ndio.
Naogopa.
Sasa unaogopa nini?
Yaani maana kulala wote si ndio tunalala kitanda kimoja?
Mm.
Naogopa bwana.
Mm.
Ah, bwana mimi siwezi.
Bwana, sikia nikwambie, kwani hujawahi kufanya?
Mimi sijawahi kufanya tangia nizaliwe.
Nitakufundisha. Mm? Twende bwana. Niachie mimi kila kitu, sawa?
Kweli.
Kweli.